Mzuie. Na tumezuia Wakuria wa Tanzania from 1954. Kwani nyinyi Wakuria wa Tanzania wako na mabunduki, waje hii yenu hii fake fake hii. Uliza, wako na mabunduki zingine inaitwa Lukusa, sijui wanatoka wapi. Uliza, tumekuwa na STU hapa, tumekuwa na GSU hapa. Ng'ombe ikiibiwa hapa, hakuna GSU anakanyaga hiyo barabara. Ni hawa wananchi wanang'ang'ana na hawa. Na ni Kuria mbili tu wanasimamisha kila everybody. Na sisi tuliwezana na hao. Alafu mnakuja kutuonesha marisasi hapa. Marisasi. Nilienda jana and you can even talk to your OCPD hapa. OCPD. Uliza yeye venye aliokolewa kwa kifo. Mimi nikamuuliza usipigane risasi hapa. Hii watu mutapigana na hawa mpaka mumalize marisasi na hakuna barabara ya kuletewa marisasi, alafu tutakamata nyinyi sasa moja moja. So my friend, mabunduki haikuundiwa innocent Kenyans. Mabunduki iliundiwa criminals. We have no criminals here. Because if we had criminals here, they would have been arrested. Kuna polisi ambao wana arrest criminals. Kama tungekuwa na criminals hapa, they would have been arrested. So, ile shida tumepitia hapa, bila polisi, bila nani, from 1953 mpaka leo. Kama tungekuwa tunategemea polisi, hakuna mtu angekuwa anaishi kwa hii shamba. So tume repulse Wakuria kutoka Tanzania mpaka jana. Hiyo shamba hata Wakuria walikuwa wanataka kuvamia kitambo. Hawa wananchi wakazuia. Mpaka jana ati mnakuja sasa na mabunduki kutuambia muhame ama ukufe. That was very stupid. That was very stupid. And please don't ever repeat that same mistake again. Enda kamata Bashir, Chupat, Barasa na DCIO. Na Tunai. Na Tunai. Yeah. Hivyo tu. Mtu ya lani, wanaodaiwa wanaambiwa kwenda hapo, kwenda pale, kwenda huko. Ya hawana shida. Wale watu ambao walipeana orders to shoot, to kill, ndio wanafaa kukamatwa. So, IG, kwa heshima mingi sana, because you also advise the CS, please tell him to keep off these Angata issues. Hakuna kitu anajua. Hakuna. Na wakati anaongea mbele ya cameras, please advise him. You normally ongea with guarded statements because you know things. You know people die. Now, ukiissue any simple statement, death will occur. So that is why you normally measure your statements. Huyu mtu ambia yeye kabla aongeleshe kamera atingize kichwa kwanza. Asikie kama kuna kitu ndani. Hallelujah. Hallelujah. So, IG, we have given you an assignment. You can now go and board the plane. Unless you want to tell us how these criminals came here and what you plan to do with the criminals. Then we will allow you to sit with us. Jambo lingine, jambo la mwisho, kwa sababu sitaki niseme mengi. Umeona court order. Defying a court order is a crime. And then defying a court order and commit a crime of death is a double crime. Act on this court order. Ambia sisi wale watu ambao walidefy court order watafanyiwa nini? Kumiwa Isaac. Hoteli Jingoti. Isaac, Mbarani bo Ang'atani ko kikiwirto betut agenge ak mbaretab Mao. Ako mongen ngo ingen